Ligi msimu wa 25 26 umeanza. Bingwa mtetezi ni Young Africa, lakini ameanza kwa maneno mengi sana kwa mashabiki wa mpira wakizungumzia performance ya timu, wakizungumzia aina ya mwalimu ambao wako naye. Inaonekana kwamba watu wengi hawajaridhishwa na aina ya mpira wa Young Africa. Wewe hili umeliona?
Nimeliona performance yake sio nzuri, yani performance wanavyocheza, lakini wanapata results ambayo ni muhimu. Yanga hajafungwa, sema imeleta tu disappointment baada ya Mbeya City kwenda nao draw kwa timu, mechi ambayo Yanga tulitarajia atachukua point 3, timu ambayo imepanda daraja msimu huu na investment ambayo Yanga wamefanya, ilitegemea Yanga achukue point 3 zote muhimu, lakini ni vitu vinatokea, havijawahi kutokea tu kwa Yanga au Simba, hata huko duniani. Kama anatoa hapa watu mfano kwamba Brentford alipanda daraja mwaka juzi akamfunga Arsenal bao 2-0, kama watu wanaweza kukumbuka. Ninawapa tena mifano mingine. Barcelona dume ya mwaka 2010 inaongea Messi, naongea Eto'o, naongea Ronaldinho, naongea Deco, walipanda daraja wakafungwa na timu inaitwa Hercules 2-0. Kwa hiyo ni vitu vinatokea, sio kitu watu wasione ni kitu kigeni wa kwanza kusema maneno mengi. Lakini pia kocha ni mpya, Romain Folz amekuja Yanga msimu huu, lakini na Yanga wanawasajili zaidi ya wachezaji 8 wapya. Anatafuta kikosi, anatafuta chemistry ya timu ili waweze kupata matokeo. Lakini hawa wachezaji kuna watu ambao wanataka wana adapt mazingira, wana adapt, wanataka kujifunza mifumo ya kocha anayotaka, mahitaji ya kocha, mifumo, formation, tactics, zote hizo ni vitu vinahitajika wachezaji waweze kuadjust na hizo environment ambazo mazingira ya kimazingira na pia katika mbinu za mchezo. Bado ni mapema sana kuweza kumlaumu kocha kwamba hata warudishia Yanga mataji, kwa sababu majukumu alionayo kocha Romain Folz ni kuhakikisha Yanga anachukua ubingwa, ni kuhakikisha Yanga anachukua ngao ya jamii ambayo tayari ameshatiki, ni kuhakikisha Yanga anabeba ubingwa, ana ubingwa wa FA, lakini ni kuhakikisha pia Yanga anakwenda hatua ya makundi.
FA.
Kwa hiyo sasa hivi kuweza kumjudge na kumkosoa kwa haraka na timu ni ngeni na yeye ni mgeni, ni mapema sana sana sana.
Maanake kiufupi kocha, mbinu zipo ila tumpe muda.
Na watu wajue Romain Folz ni anapenda kucheza 4-3-3. Hiyo ni formation ambayo pia anaicheza Yanga. Lakini ana experience kufundisha vitu vya timu nyingi Ghana, South Africa, Uganda akiwa assistant coach. Lakini pia ameshafundisha Marumo Gallants, ameshakuwa ametokea Mamelodi kama assistant coach. Mimi nayo imani kwamba hana experience kubwa ya kufundisha top teams kama head coach. Ukiacha sasa hivi tukiongea Horoya alishafundisha, uwezo ukaicompare na Yanga ambayo kwa sasa hivi uwezo ukacompare kwa sasa hivi hata katika ligi ya sisi sasa hivi tuna twenda tuko kwenye ligi 5 bora barani Afrika. Mimi nayo imani nataka nimpe benefit of doubt kwamba napendelea kujudge kocha baada ya mechi 10. Nafanya analysis hiyo ya mechi 10, timu ikoje, kwa sababu walikwenda katika pre-season wakafanya, sasa hivi wamekwenda sasa kucheza, wameanza hii ni mechi ya pili sasa kwa Yanga. Kwa hiyo mimi nataka kumjudge kuanzia baada ya mechi 10 kumfanyia analysis.
Sasa mechi 10 si ligi kabisa hiyo, Evans Mallya, kama ni kupoteza ubingwa tayari umeshapoteza kabisa kwa performance ile.
Performance anapata results. Draw ni matokeo lakini sio point 3. Anapata results. Ukiangalia Ngao Jamii kabeba kamfunga mtani wa jani, mtani wa jadi. Amepata ushindi katika klabu bingwa. Amepata ushindi mechi ya kwanza dhidi ya Pamba. Amepata draw dhidi ya Mbeya. Ni vitu vinatokea, surprise inatokea kwa mechi. Ni vitu ambayo imewauma sana kwa washabiki. Lakini ukiangalia uwezo ukasema draw hiyo imetokea, Yanga hakufungwa. Lakini ilikuwa sio best performance kwa Yanga kwa sababu kama Mbeya wangekuwa na utulivu wangeweza kumfunga Yanga kwa sababu kwa nafasi alizopata. Lakini hivyo ndio inakuwa Yanga Wachezaji wana experience kubwa kama Diarra. Ukiona umuhimu wake akiweza kufanya na kuokoa Yanga wasiweze kufungwa. Mimi nataka wampe muda. Uwezi ukamfukuza kocha kwa mechi mbili ya ligi ukasema kocha hafai au ukamfanyia analysis sasa hivi, bado mapema sana.
Lakini kwa Yanga linawezekana. Gamondi alifukuzwa kwa mechi mbili, mechi ya Singida na mechi ya Azam.
Na alifukuzwa sio kwa sababu ya mechi hizo, kwa sababu Gamondi alikuwa successful tayari, alishachukua ubingwa. Lakini kitu ambacho Gamondi alifukuzwa vitakuwa ni vitu vingine outside matokeo ya mpira. Uwezo ukamfukuza kocha kwa kufungwa mechi mbili.
Yanga walifanya hivyo lakini.
Walifanya sio kwa sababu ya kimatokeo. Hizo sio matokeo. Na hakuna mtu anaweza akafanya makosa kama hayo. Ninatoa mfano kwa huko duniani. Labda tushakwenda mechi mtu anafungwa mechi tatu, mechi nne. Tunaangalia Manchester ya sasa hivi, unamuona hizo, tunajifunza kwa the best teams na best league. Hawawezi wakafanya kumfukuza kocha kwa sababu ya mechi mbili. Itanishangaza.
Lakini maneno unayasikia Ruben Amorim.
Ninasikia, lakini sasa uwezi kwa Yanga sasa hivi mechi mbili kashinda moja, kadraw moja, kaperform kwa hapa Ngao ya Jamii, kashinda katika hatua ya kwanza ya klabu bingwa. Kwa nini ufanye haya? Ni ufanye maamuzi haya yatakuwa maamuzi ya kimiemko, sio logical kwa sababu maamuzi ya kihisia, maamuzi ya kusema. Na Yanga ni taasisi na watu wenye weledi ambao hawawezi kufanya maamuzi kama hayo mechi mbili kwa sababu ka draw na Mbeya City unamfukuza. Hapana, hiyo haiwezekaniki. Nao imani watampa muda, watafanya analysis yao na kuangalia, je, tunaenda sawa. Lakini ikitokea anafungwa mechi tatu au mbili, hapo tunaweza kusema atuendi to the right direction.
Taarifa zinaeleza kwamba pamoja amerejea tena kambini kufanya kazi na Young Africa, lakini Young Africa bado anatafuta kocha.
Kama taarifa zipo hizo ambazo Yanga wenyewe hawajaweka kwenye peji yao kwamba hii ni taarifa rasmi kwamba wanatafuta kocha. Ni maneno ambayo yanatoka kwenye, wanasikia kwa watu.
Vijio vya kidigitali.
Vinasikika, ila mimi sijasikia, ndio unaniambia sasa. Lakini
ikitokea wamempata kocha mpya itakuwa ni sahihi.
Yanga watakuwa, mimi nita question sana uchaguzi wake wa maamuzi yao. Huwezi ukachukua kocha kwa Romain Folz kwa muda, itakuwa Yanga amebadilisha makocha karibu msimu mmoja, misimu miwili, karibu makocha wanne, watano.
Gamondi, Ramovic,
Gamondi na nani yule Miloud Hamdi yule ambaye yuko Algeria.
Miloud Hamdi.
Na huyu sasa kocha wanne. Sasa inavuruga wachezaji kwa sababu wachezaji wanaanza, huyu anakuja na falsafa hii, kocha amekuja na wachezaji ambao wahitaji amewasajili, na yenyewe tutaanza kuingia sasa, huyu mchezaji haperform kama msimu uliopita, kiwango kimeshuka. Lakini uwezo ukawa unabadilisha makocha kwa msimu haraka haraka namna hii, utaanza kuconfuse squad na performance za wachezaji. Utaanza kusema sasa hivi ameisha, au maneno mengine yatakuja. Mimi nafikiri Yanga inahitaji, sitaki waweze kukurupuka kama hivyo. Yanga lazima wafanye maamuzi kwa logically, kwa kuamua, kwa kuangalia matokeo. Yanga haichezi vizuri, inapata results. Ukiacha tu ya Mbeya, lakini imepata results ambayo ndiyo draw moja ambayo uanze ku question. Yanga mpaka sasa hajafungwa.
Kwa hiyo ni bora Yanga endelee kupata result lakini isicheze vizuri.
Na hicho ndio muhimu, kwa sababu kama upati, unaweza ukafanya performance nzuri ukapata usipate results. Lakini kama unapata results, hicho ndio muhimu zaidi kuliko kusema unacheza mpira, wanasema boli nini, boli biriani, alafu mwisho unapigwa.
Hamna chochote.
Hamna chochote.